Asante, tunasema asante, tunasema asante Mfalme, kwa sababu wewe ni kimbilio, wewe ni kimbilio, maana wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante Mfalme, asante Mfalme, katika
Wewe ndiye mwamba wetu na ngome imara.
kama una shida yote, kama una shida ambapo unaona hapa tunapita kwa pamoja, ili ni kimbilio, hii ndio ya kwako, ili umkimbilie Bwana.
Asante Mwokozi, hatuna mwingine.
Kama una shida ambayo unaona hii nikimpelekea Bwana Yesu, yeye ni kimbilio kamili. Hebu ruka mara moja hapa. Kama una shida yote, shida yote ambayo unaona hii shida hii nikimpelekea Bwana Yesu, maana ni kimbilio. Maana alikuwa kwenye shida, alikuwa kwenye shida, na akafahamu kimbilio ni Yesu, alifahamu kimbilio ni Mungu. Hapana baba yake, hapana bure, hapana yuko hai kesho, hapana kesho, hapana kesho. Daudi akasema hapana, akaomba nipe kanzu, nipe kanzu nivae, nataka nifanye maombi, nipe kanzu, nipe joho nivae, nataka nifanye maombi, nifanye maombi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, maana niko kwenye wakati mgumu. Daudi yuko kwenye wakati mgumu, kwa hiyo anasema nipe kanzu nivae, nimwombe Mungu, maana niko kwenye wakati mgumu, au sababu adui kila sababu. Mungu, naomba unisaidie. Oh, haleluya.
Okoe moyo wangu, Yesu, Yesu unipendaye, kwako nakimbi, ni wewe, ni wewe utoshaye, movu akini yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, ngome, ngome nyingine sina, nategemea kwa usinitupe Bwana, nipe neema yako, nina kuamania mwenye kuniwezesha, shari nikiingia,